Kijana mmoja mwenye umri wa miaka 19 kutoka huko Bonchari, Kisii ametajwa kuwa kielelezo chema katika kijiji chake kutokana na ukakamavu wake shuleni licha ya kutumia mkono mmoja kufanya shughuli zote za nyumbani. Licha ya ulemavu huo, alipata alama B katika mtihani wa kidato cha 4. Mwanahabari wetu Crispin Otieno alimtembelea nyumbani kwao na hii hapa taarifa yake.
Kijiji cha Motonto, eneo la Bonchari, kaunti ya Kisii. Tunakutana na Gideon Momanyi anayesifiwa kwa ukakamavu wake katika masomo, kando na kutia bidii katika kazi za nyumbani licha ya maumbile yake. Momanyi hakuzaliwa hivi. Kisa cha moto nyumbani alipokuwa mtoto kilibadilisha mkondo wa maisha yake.
Nilizaliwa vizuri, nikafika miezi 3 after birth, ndo my mom sijui aliniacha kwa kitanda hapo, ilikuwa asubuhi sana. Akatembea kidogo, alikuwa ameacha taa ndogo hii koroboi near to me, near to the bed, eh. From there ndugu yangu sasa, vile wanasema, ndugu yangu akachukua hiyo taa akamulika, akaiachilia hiyo taa sasa, ikaanguka kwa kitanda, ndo ika spread kwa kitanda, moto ukashika mattress, nikachomeka the left side.
Kijana huyu ambaye ni wa pili miongoni mwa watoto watano katika familia yao anapitia changamoto tele, kwani wadogo wanamtegemea, kwani wazazi wao ni marehemu.
Huyu mtoto ni mzuri, amepitia mengi, ingali ambaye amelemaa, lakini vitu yake ambayo anafanya inaonekana kwa watu.
Licha ya changamoto za maisha, Gideon alipata alama ya B kwenye mtihani wa KCSE na kupata mwaliko wa chuo kikuu cha Maseno kusomea kilimo na teknolojia.
Ndo nikajoin Ritembu huko sasa Magena, Ritembu Mixed Secondary School, where COVID ilinipata huko, at least nikapata time ya kusoma kabisa. Tukasoma soma, nikasoma soma, nikamanage kupata B plain. Hiyo B plain sasa ya 62 points. So for now sijapata school fees na nimeitwa Maseno University. Sijapata school fees, shopping sijafanya pia.
Pia tulikuwa tunaomba kwa wasanii wenye wanaweza jitolea wasaidie huyu kijana ili aende kutimisha ndoto yake yenye Mungu alimjalia angepata.
Lakini hana matumaini ya kujiunga na chuo hicho, kwani ufukara umemteka nyara. Ndoto yake ni kubadili hali katika kijiji hiki kupitia masomo na kufaidi wasiojiweza. Licha ya changamoto anazokumbana nazo hapa nyumbani, Gideon amesalia kuwa kielelezo chema kwa wanafunzi katika kijiji hiki, na natumai kwamba ndoto yake ya kuwa afisa katika nyanja ya kilimo ipo siku itakuja kutimia. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Bonchari, kaunti ya Kisii.